Kanda ya Manyara jana imebadilisha ule uamuzi wa msajili kwa mujibu wa chama kilitoa taarifa jana, Chadema, kwa mujibu wa Chadema wenyewe ambapo kesi iliendelea pale na wakadai kwamba tayari sasa lile zuio limeondolewa na lile swala la ruzuku.
Kwa hiyo wako kwa mujibu wa Chadema wenyewe, nimeiona hiyo nami hapa, ndio Wako wapatiwe
Bwana Amani Golugwa jana akasema, jamani, mwambieni msajili kabisa aanze kutia mzigo.
ruzuku.
Mzigo ni muhimu ule.
Sana sana sana.
Mzigo ule ni muhimu.
Chadema wamtaka mzigo.
Jana niligundua ni muhimu. Golugwa aliulizia mapema kabisa, jamani, mwambieni na msajili aweke mzigo.
Mjomba bwana
Na maana yake ni kwamba kama tangu zuio la kutokupata ruzuku, maana ni kwamba wataanza kuchukua kuanzia
la nani mzigo.
Nakumbuka mzigo ulizuiwa kwa sababu msajili alisema chama hakina viongozi wanaweza kuzisimamia hizo fedha.
pale.
Kwa hiyo jamaa akasema
Golugwa akasisitiza pamoja na haya yote, lakini sasa mwambieni msajili atie mzigo. Mambo ya
Ni kama milioni 107 kwa mwezi.
107 kwa mwezi.
Acha bana,
107 kwa mwezi.
Chadema wanapata.
milioni 107
107 kwa mwezi. Ruzuku ya Chadema inayopokea.
kwa mwezi. Kwa hiyo walimisi muda fulani.
Ina umuhimu wake ile mjomba. Ina umuhimu
Haina umuhimu wake.
Na hii unaipata kutokana na calculations
wake.
Uwakilishi ule.
za na idadi ya kura za urais.
Ndio. Wakati kwenye uchaguzi uliopita.
Basi
Kuna uchaguzi mkuu.
angalia kwa sauti basi. Unajua nini?
Sasa ile hivi tunabidi tusubiri wapi ili tu baada ya ile taarifa ya jana inabidi tumuulize msajili.
Yani ili kuthibitisha. Yes, mimi nafikiri sasa mahakama imezungumza kanda Manyara, imetoa hilo.
Ndio.